Barabara kabisa, nikukaribishe kwa dhati na moyo mkunjufu katika The Talk to God, katika hadithi ya 48 Wagibeoni wenye akili. Langu jina naitwa Mnette The Sun. Unaweza kunipata kwa nambari za simu 0715 30 31 35. Wagibeoni wenye akili, karibu sana. Sasa miji mingi katika Kanaani inajitayarisha kupigana na wana wa Israel. Wanadhani wanaweza kushinda, lakini watu wa mji jirani wa Gibeoni hawadhani hivyo. Wanaamini Mungu atawasaidia wana wa Israel, nao hawataki kupigana na Mungu. Basi unajua Wagibeoni hao wanafanya nini? Je, wataka kujua? Basi kaa vizuri nikujuze. Wanajifanya kama wanakaa mbali sana. Basi wengine kati yao wanavaa nguo zinazopasuka na viatu vilivyokwisha. Wanapakia punda zao mifuko yao ya zamani na kuchukua mikate iliyokauka. Kisha wanamwendea Yoshua wakimwambia, tumetoka mbali sana, kwa kuwa tulisikia habari za Mungu wenu mkuu, yaani Yehova. Tulisikia yote aliyowafanyia huko Misri. Basi viongozi wetu walituambia tutayarishe chakula cha safari, tuje tukuambie, sisi ni watumishi wako, utupe ahadi ya kwamba hutapigana na sisi. Tazama, nguo zetu zimekwisha kwa sababu ya safari ndefu, na mkate nao umekauka. Yoshua na viongozi wengine wanawaamini Wagibeoni hao, basi wanawaahidi kwamba wasipigane nao. Lakini baada ya siku 3 kupita, wanajua ya kwamba kumbe Wagibeoni hao wanakaa karibu sana. Mbona mlituambia mmetoka mbali sana? Yoshua akawauliza. Wagibeoni hao wakajibu kwamba tulisema hivyo kwa sababu tuliambiwa kwamba Bwana Mungu wenu, yani Yehova, alikuwa ameahidi kwamba kuwapa ninyi nchi yote hii ya Kanaani. Tuliogopa sana na kwamba labda mngetuua. Lakini Waisraeli wanafuata ahadi yao, wasiwaue Wagibeoni, wanawafanya kuwa watumishi wao. Mfalme wa Yerusalemu anawakasirikia sana kwa sababu Wagibeoni hao wamefanya amani na Israel. Basi anawaambia wafalme wengine wanne kwamba njooni mnisaidie kupiga Gibeoni. Wafalme hao watano wanafanya hivyo. Je, Wagibeoni walionyesha akili kwa kufanya amani na Israel? Basi tuangalie katika kitabu takatifu cha Biblia, katika kitabu kile cha Yoshua sura ya 9 aya ya kwanza mpaka 27, nayo inasema: kisha ikawa hapo wafalme wote waliokaa ng'ambo ya pili ya Yordan, hapo penye nchi ya vilima, na katika Shefela, na katika upande wa pwani yote ya bahari kubwa kuikabili Lebanoni, yani huyo Mhiti na Mwamori na Mkanaani na Mperizi na Mhivi na Myebusi, waliposikia habari ya mambo hayo, ndipo walipojikutanisha pamoja wenyewe kwa wenyewe ili kupigana na Yoshua na hao wa Israeli kwa nia moja. Lakini wenyeji wa Gibeoni waliposikia habari ya hayo yote Yoshua aliyokuwa amewatenda watu wa Yeriko na wa Ai, wao wakatenda kwa hila, nao wakaenda na kujifanya kama ndio wajumbe. Wakaenda na magunia makuukuu juu ya punda zao na viriba vya mvinyo vilivyokuwa vikuukuu vilivyoraruka raruka na kutiwa viraka, na viatu vilivyotoboka na kushonwa shonwa katika miguu yao, na mavao makuukuu waliokuwa wamevaa. Tena mkate wote wa chakula chao ulikuwa umekauka na kuingiwa na koga. Nao wakamwambia Yoshua hata maragoni huko Gilgali, nao wakamwambia yeye na watu wa Israeli, sisi tumetoka nchi ya mbali sana, basi kwa hiyo fanyeni agano pamoja nasi. Basi watu wa Israeli wakawaambia hao Wahivi, labda mwakaa kati yenu, nasi tutawezaje kufanya agano nanyi? Nao wakamwambia Yoshua, sisi tu watumishi wako. Yoshua akawauliza, ninyi ni nani?
Nanyi mmetoka wapi? Nao wakamwambia, sisi watumishi wako twatoka nchi iliyo mbali sana, kwa sababu ya jina la Bwana Mungu wako, kwa kuwa sisi tumesikia sifa zake na habari ya hayo yote aliyoyafanya huko Misri, na habari ya hayo yote aliyowatenda wale wafalme wawili wa Amori waliokuwa huko ng'ambo ya pili ya Yordan, maana huyo Sihoni mfalme wa Heshboni na Ogu mfalme wa Bashani aliyekuwa huko Ashtarothi. Kisha wazee wetu na wenyeji wote wa nchi yetu walinena nasi kutuambia, chukueni vyakula mkononi mwenu kwa ajili ya safari, mwende mkawalaki watu hao na kuwaambia, sisi tu watumishi wenu, basi sasa fanyeni agano nasi. Huu mkate wetu tuliutwaa ukali moto katika nyumba zetu siku hiyo tuliyotoka kuja kwenu, uwe chakula chetu. Lakini sasa tazama, umekauka na kuingia koga, na viriba vyetu hivi tulivyovitia divai vilikuwa ni vipya, sasa tazama, vimeraruka raruka, na haya mavazi yetu na viatu vyetu vimekuwa vikuukuu kwa vile tulivyokuja safari ya mbali sana. Basi hao watu wakatwaa katika vyakula vyao, wala wasitake shauri kinywani mwa Bwana. Naye Yoshua akafanya amani pamoja nao na kufanya agano nao, ila kwamba waachwe hai, na wakuu wa mkutano wakawaapia. Kisha ikawa mwisho wa siku ya tatu baada ya kufanya hilo agano nao, walisikia habari ya kuwa watu hao ni jirani zao, na ya kwamba waliketi kati yao. Kisha wana wa Israeli walisafiri wakaifikiria miji ya watu hao siku ya tatu. Basi miji ya watu hao ilikuwa ni hii: Gibeoni, Kefira na Beerothi na Kiriathi Yearimu. Wana wa Israeli hawakuwapiga kwa sababu wakuu wa mkutano walikuwa wamekwisha kuwaapia kwa Bwana Mungu wa Israeli. Nao mkutano wote wakawanung'unikia hao wakuu. Lakini wakuu wote waliwaambia mkutano wote, sisi tumewaapia kwa Bwana Mungu wa Israeli, basi sasa hatuwezi kuwagusa watu hawa. Tutawafanyia neno hili, kisha tutawaacha wawe hai, hasira isije juu yetu kwa ajili ya hicho kiapo tulichowaapia. Wakuu waliwaambia, waacheni wawe hai. Basi wakawa wenye kupasua kuni na wenye kuteka maji kwa ajili ya mkutano wote, vile vile kama hao wakuu walivyowaambia. Basi Yoshua akawaita akanena nao na kuwaambia, mbona ninyi mmetudanganya huku mkisema sisi tu mbali sana nanyi, nanyi kumbe mwakaa kati yetu? Basi sasa mmelaaniwa, kisha hatakosekana kuwapo mtu wa kwenu aliye mtumwa, wenye kupasua kuni na wenye kuteka maji kwa ajili ya nyumba ya Mungu wangu. Nao wakamjibu Yoshua na kusema, ni kwa sababu ya sisi watumishi wako kuambiwa hakika jinsi huyo Bwana Mungu wako alivyomwamuru mtumishi wake Musa kuwapa ninyi nchi hii yote na kuwaangamiza wenyeji wote wa nchi hii watoke mbele zenu. Kwa sababu hii tuliogopa mno kwa ajili ya uhai wetu kwa sababu yenu, nasi tumefanya neno hili. Basi sasa tazama, sisi tu mkononi mwako. Basi kama uonavyokuwa ni vyema na haki kwako wewe kututenda, tutende vivyo. Naye akawafanyia hivyo na kuwaokoa na mkono wa wana wa Israeli ili wasiwaue. Siku hiyo hiyo Yoshua akawafanya kuwa ni wenye kupasua kuni na wenye kuteka maji kwa ajili ya mkutano, kwa ajili ya madhabahu ya Bwana, hata katika siku hii ya leo, katika mahali hapo atakapopachagua. Nam, na sasa moja kwa moja tunamalizia katika kitabu takatifu cha Biblia, katika kitabu kile cha Yoshua sura ya 10 aya ya kwanza mpaka ya 5, nayo inasema: basi ikawa hapo Adoni Sedeki mfalme wa Yerusalemu aliposikia jinsi Yoshua alivyoushika mji wa Ai na kuuharibu kabisa, kama alivyoufanya mji wa Yeriko na mfalme wake, Akaufanya vivyo Ai na mfalme wake, na jinsi wenyeji waliokaa Gibeoni walivyofanya amani na Israeli, na ya kwamba walikuwa kati yao. Ndipo wakacha mno, kwa sababu Gibeoni ulikuwa ni mji mkubwa kama ilivyo miji ya kifalme mmojawapo. Tena ni kwa sababu ulikuwa ni mji mkubwa kupita Ai, tena watu wake wote walikuwa ni mashujaa. Basi kwa hiyo Adoni-Sedeki mfalme wa Yerusalemu akatuma ujumbe kwa Hohamu mfalme wa Hebroni, na kwa Piramu mfalme wa Yarmuthi, na kwa Yafia mfalme wa Lakishi, na kwa Debiri mfalme wa Egloni, akawaambia, haya, kweni mje kwangu mnisaidie tuupige Gibeoni, kwa sababu umefanya mapatano ya amani pamoja na Yoshua na wana wa Israeli. Ndipo hao wafalme watano wa Amori, mfalme wa Yerusalemu na mfalme wa Hebroni na mfalme wa Yarmuthi na mfalme wa Lakishi na mfalme wa Egloni wakakutana pamoja. Na huo ndio mwisho wa hadithi hii ya 48 Wagibeoni wenye akili. Langu jina naitwa Mnette The Sun. Unaweza kunipata kwa nambari za simu 0715 30 31 35. Mpaka wakati mwingine, asante.